Sasa hizi
Mama.
tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza lava ambazo zinatokana na Blaack Soldiers kwa ajili ya chakula cha mifugo na chakula cha vitu tofauti tofauti ambavyo ni mbalimbali, hususani samaki, kuku, bata na mifugo ya aina nyingine inayoweza kula lava. Na hizi ni prosesi au hatua tunazopitia kwenye utengenezaji wa lava. Ukiangalia kwa mfano kama hapa niko na kata, yani madumu au magaloni na kata kwa ajili ya kutengeneza hizi nani za kuwekea lava. Na ukiangalia huku bado tunaendelea kuchanganya chakula kwa ajili ya kuwalisha hawa lava, ambao humu ndani tumeweka kidogo lava ambao ni kwa ajili ya kuzalisha lava wengine ili tuendelee kuzalisha lava wa kutosha. Hivi ndivyo tunavyokata madumu kwa ajili ya kutengeneza galo za nani, tray za kuwekea lava. Tayari hizi ni tray ambayo tumeshaipata kwa ajili ya kuwekea hizo lava, na tunaendelea na mchanganyiko wa kuchanganya angalau chakula chake kwa ajili ya kuendelea kuwalisha hawa. Ukiangalia hizo zote ni tray ambazo nimetengeneza, nimekatakata madumu kwa ajili ya kuendelea kuwalisha hawa. Tunaendelea na kazi, na leo ndo tumeanza, lakini bado tunaendelea kuwaonesha ni namna gani ambavyo pia naendelea kukua. Na leo mtaona hii tumetengeneza galoni na chakula kwa ajili ya lava. Hawa hapa ni lava ambao tayari wako humu kwa ajili ya kula chakula hiki hapa. Chakula ni hiki, hawa hapa ni lava hao. Tukiangalia tumeweka kwa ajili ya kula hapa pote, tumeweka kwa ajili ya chakula kuweza kula. Utaona baadaye huu taratibu. Huu ni mchanganyiko, ni mchanganyiko wa chakula tunaendelea kuchanganya kwa ajili ya kuwalisha hawa lava. Asante. When we put water inside, it is not
Like a little bit soft,
okay.
so that they can start eating. Okay, brother? So when you see this is dry, you need to add some water so that they can eat.
Okay. Okay.
That is the important. As you know that they're gonna drink this water itself, so then they can consume, because all they're gonna eat, it is only protein.
Okay.
They are not gonna eat any other thing,
Hey. But only protein.
only protein. So what I'm saying is that the chicken poo have a protein, but like if you want high protein, you need some Basically, you need this kitchen waste, because kitchen waste will give you high protein.
Uh-huh. Yes. Aha. Okay.
My goodness, a lot of them. And kitchen waste, because of kitchen waste, has a lot of different material. Okay,
Mm.
but if you talk with only manure, manure don't have high level of protein.
Mm. Protein.
And in one tray, maybe they need 3 tray, but you're giving one tray, so it's not enough for them to be, protein level is high.
Mm.
But the kitchen waste, if you give one tray, so after that, if we put larva only, for example, less than 1 gram egg, is gonna be perfect, because 1 gram larva can be 10 kg.
Mm. Mm. Okay. Yeah. 10 kg. I see.
So 1 gram egg gonna be 10 kg. So you have to be very smart.
And when you are taking that, let's say, egg as a 1 gram, you will have a to measure it
Yeah. Yeah, you can measure.
by using even local, let's say,
Yeah, but you're gonna buy a small, those scale that can, a digital scale.
okay, yes,
But when you will have a, for example, your tooth net is full, okay, my brother, a lot of fly.
uh-huh, uh-huh, yeah, yes, uh-huh, yes,
So you're gonna send me a picture, I will see the amount of fly, then I will tell you, like, my brother, can you buy this digital scale?
uh-huh,
So once you have the digital scale, you will harvest every single, like tomorrow you harvest, then one day gap, another day.
mm, mm, mm-hmm. Another day,
So every single day from this two net you can get 15 to 20 gram.
I see, a day, mm-hmm.
So 15 to 20 gram can give you 200 kg of what do you call, larva.
Okay,
So we need to hit that from this two net. We need to keep a lot of fly so that we can hit 20 gram of egg per time we harvest.
mm-hmm.
So in a week we harvest 3 times.
Okay, okay,
So in a week we have 60 gram of egg, okay, my brother?
yeah,
So if we have 60 gram of egg every week, that means every week you earning more than 600 kg of larva.
mm. See,
If you have 600 kg of larva, my brother, every week, means every month, 2.4 ton of larva.
mm-hmm. Mm. Mm-hmm. You can harvest it.
Yeah. So they will come from there to over here, they will eat.
Okay, they will.
So during the night, they're gonna work on it.
Mm-hmm.
So tomorrow, all you're gonna do, you're gonna do a little bit, little bit of water.
Mm-hmm.
Every single morning,